Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jambo ambalo Zuchu amelizungumza au ameamua aliweke wazi. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba wasanii hawa wanakutana na changamoto nyingi sana, lakini moja kati ya changamoto ambazo huwaga zinachafua brand zao ni pale ambapo baadhi ya watu huwaga wanatengeneza pages za mitandao ya kijamii alafu wana pretend kwamba wao ndo hao wasanii. Kwa mfano, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Rayvanny bwana ana page yake, kuna page Facebook ya Rayvanny iko verified na ina followers zaidi ya milioni. Ile page Rayvanny alishawahi kuweka wazi kwamba yeye hatumii Facebook na ile page ya Facebook sio ya kwake. Kwa hiyo akaelezea kabisa kwa urefu, kwa mapana na marefu kwamba ile page sio yeye, kwa hiyo watu wawe makini wasije wakaletwa kati, yani wakatapeliwa kivyovyote vile. Umeona eh? Kutokana na kwamba kuna mtu amefungua page ile na inafanya vizuri, watu wameshaamini kwamba ni yeye na mpaka imekuwa verified. Umeona bwana. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba hilo jambo pia linawakutaga mastaa wengine wengi tu, hata hawa watu wakuu, watu ambao ni wafanyabiashara kama kina Mo, Millard Ayo, wote huwaga wanakutana na hizo changamoto. Watu wanatengeneza page wanajifanya kwamba ndo wao, alafu wanatumia zile page kwa ajili ya kutapeli watu wengine, alafu lawama zinaenda kwa muhusika mwenyewe. Umeona bwana? Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo watu wengi sana huwaga wanapitia. Sasa hiyo imemkuta pia Zuchu kwamba kuna page huko TikTok, kuna mtu bwana amefungua page TikTok ina zaidi ya follower 600,000, lakini pia vile vile page hiyo imekuwa verified, yani ina blue tick kabisa. Alafu sasa kibaya zaidi ni kwamba Zuchu yeye mwenyewe hajapenda na hajapendezwa na hicho kitu ambacho kimetokea na kimeibua mjadala mzito sana. Umeona bwana, kwa sababu ili kujiandaa kabisa isije ikatokea kwamba watu wakaanza kutapeliwa na nini, alafu lawama zikaenda kwa Zuchu. Zuchu ikabidi wape nafasi mashabiki zake katika Insta story yake leo ameposti na kuwaomba mashabiki waende wakaripoti page ya hiyo page ambayo ni ya huyo Zuchu mwingine ambayo ina followers zaidi ya 600,000, kwamba wakairipoti ili iweze kufungwa kwa sababu inaweza ikaja kaleta shida hapo baadaye. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Zuchu ameamua kufanya hivyo ili kuepuka lawama huko baadaye, watu wasije wakaletwa kati alafu akaja akalaumiwa yeye. Au vipi bwana? Kwa hiyo hii page bwana inaitwa Zuchu Music, pale juu imeandikwa official Zuchu, na hii page bwana ina posti nyingi tu zimeshawekwa, lakini kuna challenge ambazo zinapostiwa humu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinapostiwa kumuhusu Zuchu, content nyingi sana humu zinapostiwa kumuhusu Zuchu. Lakini pia vile vile ina jumla ya like milioni 3.7, ina followers 649.7 na imefollow watu 28. Hapa katika bio ya hii page wameandika kwamba artist performer from East Africa Tanzania under WCB Wasafi hashtag backup. Umeona eh? So hiyo ndo page ambayo Zuchu ameiposti leo katika Insta story yake, alafu akaweka ujumbe hapa juu kwamba akiwa anawaomba mashabiki zake waende wakairipoti hiyo page ifungiwe isije kaanza kuleta matatizo huko baadaye, kwamba huyu sio yeye na wala hana chochote anachokijua kuhusiana na hii page zaidi tu ya kuiona mitandaoni. Sasa Zuchu hapa yeye ameandika kwamba hello my good people, kindly help me to report this fake account on TikTok. Umeona eh? Zuchu ameandika Kiingereza hapo, anamaanisha kwamba habari watu wangu wazuri, naombeni kistaarabu kabisa mukairipoti hii account ambayo ni feki huko TikTok. I hate the fact kwamba TikTok wamempa mpaka blue tick. Umeona eh? Yaani amechukizwa na kitendo cha TikTok kumpa huyu hii account kuiwekea blue tick. How is that possible? Yani hilo swala linawezekanaje? Please help me to report it. Yani tafadhalini naombeni mnisaidie kuiripoti. And not it is not my backup account, it's a fake account. Na akasema kabisa kwamba hiyo sio backup account yake bali ni account fake. Kwa Zuchu amefanya hivi ili kuepuka kwa lengo moja tu la kuepuka mbanga ambazo zinaweza zikaja kutokea huko baadaye, kwa sababu kuna watu huaga wanaombaga misaada na nini na nini. Mtu anaweza kafanya chochote kwa sababu ana page na ana fan base kubwa hivi na watu wanamwamini kwamba ndio yeye, kwamba ni backup account ya Zuchu, kumbe sio. Anaweza kafanya vitendo vingine vya kiovu kama hivyo utapeli. Umeona bwana. Kwa hiyo Zuchu bwana ametoa hiyo rai, Amewaomba mashabiki zake waende wakaripoti hiyo page iweze kufungwa, na kitu ambacho kimemtisha na kumkera zaidi ni issue ya hiyo page imewekewa mpaka blue tick, kitu ambacho kinafanyaga watu wengi sana waamini hizi page za hizi account fake kwa 100% pale ambapo inapokuwa na blue tick. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa sababu unaelewaga kwamba okay, ukiingia TikTok labda unaweza ukaenda kwenye page ya Zuchu ukacheki ukakuta kwamba okay, hii ni page ya Zuchu, lakini unaweza ukakuta peji nyingine za Zuchu nyingi sana, lakini utajua kwamba hii ni ya Zuchu kweli iwapo kama ina blue tick. Sasa kama hii hapa ina blue tick alafu sio yenyewe, it means kwamba inamtia hata Zuchu mwenyewe mashaka, anaanza kuwa na wasiwasi kwamba lolote linaweza likatokea, watu wakalizwa, alafu lawama zikarudi kwake. Kwa hiyo Zuchu ndo ameamua hivyo kwamba amewaomba mashabiki zake waende wakairipoti page ifungwe. Sasa kuna mtu ameenda kucomment katika hiyo page, akiwa ameenda kucomment katika ile page ameandika kwamba Zuchu amesema kwamba watu waje wairipoti hii akaunti. Sasa badili username, yule dada hajui kama unamsapoti, tafuta msanii mwenye shukrani, sio Zuhura bin Kikali, bin Kitako. Ameandika hivyo. Umeona bwana, huyu jamaa ameenda kumwambia yule mwenye ile page, ameenda kucomment katika akaunti ya hiyo ya backup ya Zuchu ambayo ni feki kwamba abadilishe jina, Zuchu hana shukurani, kwa sababu huyu mtu aliyefungua alikuwa na dhumuni la kumsupport, lakini kama Zuchu hana shukurani basi abadilishe jina tu. So hicho ndicho alichoenda kumwambia, ambapo Zuchu ameiona hii comment na amekuja hapa kutoa maoni yake, amekuja kuijibu. Zuchu ameijibu hii comment kwamba baba zima jinga, mtu anadanganya umma na kuchukua na verification, unataka kumtetea, unataka kuleta habari za shukurani zisizokuwa na msingi, halafu mkitapeliwa mnaanza kulia. Ameandika hivyo pia Zuchu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna mtu alienda kumshauri yule mtu ambaye amefungua ile page kwamba abadilishe jina kwa sababu Zuchu amewaambia watu waje wairipoti ifungwe. Sasa yeye Zuchu ameenda huyu jamaa ameenda kumshauri yule jamaa, huyo mtu ambaye amefungua hiyo page kwamba abadilishe jina ili atafute amsupport msanii mwingine, kwa sababu Zuchu inaonekana kwamba wazi yeye hana shukurani. Sasa Zuchu yeye amekuja kumjibu kwamba hizi haihusiani na mambo ya shukurani zisizokuwa na msingi, kwa sababu hii page imekuwa mpaka verified, ina maana kwamba watu wanaweza kalizwa, mtakuja watu wakishaanza kutapeliwa wanakujaga kulia. Umeona bwana. Lakini mwanzoni kabisa ameanza kwa kusema kwamba baba zima jinga. Amemwambia huyu jamaa kwamba ni baba mzima alafu mjinga. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kama kawaida. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile kitu cha msingi ambacho huwa nakusii almost kila siku ni kwamba hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili kila unapopandisha habari mpya unakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Kwa hiyo hakikisha unakuwa karibu nasi, na kuwa karibu nasi ni rahisi sana. Hapo chini bwana kuna alama ya kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, ni vyema ukafanya hivyo ili usiwe unapitwa na update zote. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.